Tajiri namba 5 kwa sasa duniani Bill Gates ameripotiwa tena kuzama kwenye mapenzi mazito. Bill Gates ambaye ni mwanzilishi mwenza wa Microsoft imeelezwa kuwa kwa sasa anachumbiana na mwanamke anayeitwa Paula Hurd ambaye ni mjane wa mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya programu ya Oracle aitwaye Mark Hurd ambaye alifariki dunia mwaka 2019. Kwa mujibu wa chanzo kilichoripotiwa na jarida la People la Marekani, Bill Gates mwenye umri wa miaka 67 na Paula mwenye miaka 60 wamekuwa wakichumbiana kwa zaidi ya mwaka mmoja na uhusiano wao unajulikana sana. Hata hivyo, inaelezwa kuwa Paula bado hajakutana na watoto wa Bill Gates. Hivi karibuni Bill Gates na Paula walionekana wakiwa pamoja kwenye fainali ya wasio na wapenzi wakati wa Australian Open mnamo Januari mwaka huu. Walionekana pia wakiwa wamekaa karibu mno Septemba 2022 kwenye kombe la Laver kwenye uwanja O2 Arena huko London nchini Uingereza. Na nukuu alichokizungumza, hawawezi kutenganishwa, alisema rafiki wa wapenzi hao aliyekiambia kituo cha habari cha Daily Mail cha Uingereza. Pia ameongeza kwamba, naendelea kunukuu, wamekuwa pamoja kwa zaidi ya mwaka mmoja na kila mara Paula anaelezewa kama mwanamke wa siri wa Bill Gates, lakini sasa sio siri tena kwa watu hao wa ndani kwamba wao wako kwenye uhusiano wa kimapenzi, alisema rafiki huyo. Bill Gates na Melinda French Gates walitangaza talaka yao mnamo Mei 2021 baada ya karibu miaka 30 ya ndoa. Talaka hiyo ilikamilishwa mnamo Agosti 2021. Bill Gates na Melinda wana watoto watatu, binti Jennifer mwenye umri wa miaka 26, Phoebe mwenye umri wa miaka 23 na kitinda mimba Rory mwenye umri wa miaka 20. Awali Bill Gates alikiri kwenye mahojiano kuwa yuko wazi kuchumbiana tena kimapenzi baada ya talaka yake, akisema kuwa yeye si roboti. Hii ni Global TV Update na mimi ni Sanifa Khalifa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV na Twitter ni Global Habari.
Bila shaka wafahamu kwamba tarehe 14 Februari ya kila mwaka ni siku ya wapendanao, yani Valentine's Day. Naam, zawadi, outings, dinner dates na mengine mengi hufanyika. Chapride Tanzania tunakuongezea na jambo hili muhimu sana. Neemesha huba lako kwa usafiri free of charge siku ya wapendanao kupitia huduma ya taksi mtandao inayotolewa na Chapride Tanzania. Kwa kuwa tumekulipia. Zunguka na umpendaye sehemu yoyote ile bure kwa kutumia Chapride app siku ya Valentine. Ni rahisi sana. Ingia Google Play Store kwa watumiaji wa simu za Android na App Store kwa watumiaji wa simu za iOS. Pakua Chapride, kamilisha usajili na uenjoy free rides on Valentine. Chaprides on Valentines. Tumekulipia.